Bana, inakuwaje?
Safi. Kwa majina naitwa Isa Mnyungu, ni mshabiki kindakindaki wa Azam FC. Na yani hapa nilipo
Leo mmetepeta ise, mmekufa bao 2.
ni kweli sisi leo tumefungwa, tumekubali, lakini kimsingi Yanga tumekutana mara 27. Katika mara 27 ambazo tumekutana na Yanga katika mechi 6 ukijumlisha na ya leo, Yanga amepata ushindi kwenye mechi 2. Tumemfunga mara 3, amedraw 1. Kwa hiyo leo ni sikukuu yao.
Lakini kwa ujumla mmekutana mara 27, Yanga amekupiga mara 10, wewe umefunga mara 9 wakati mkipata draw 8. Una taarifa hiyo?
Ni kweli ni sahihi, na ndio maana nikasema kwamba tumekutana mara 27, wao wakiwa wameongoza mchezo mmoja. Lakini Leo tumezidiwa, lakini kimsingi kweli timu haichezi, yani timu haifanyaje, haichezi.
Leo ndio mmezidiwa mzee, kama hujui. Tatizo ni nini mzee?
Tatizo lililopo kwamba sisi kocha hatuna, alafu Jumatatu anasaini mkataba wa kazi gani? Yani timu haichezi. Mimi naenda na timu mpaka mikoani, kila sehemu timu inapokwenda mimi nakwenda, mimi mpaka naangua mchozi, yani mpaka nalia kwa sababu ya Azam FC. Mimi nakuja uwanjani, labda kuna watu wanafikiri labda sisi Azam tunapokuja uwanjani tunapewa nini? Tunapewa pesa. Sisi hatupewi pesa. Mimi nakuja uwanjani na kadi zangu hizi hapa. Yani
Kwa nyie sio wale mashabiki wa kukodi wala mashabiki wa kulipwa.
Azam hailipi mshabiki wala haikodi mshabiki yoyote. Hizi hapa ni kadi zangu mbili, moja ya kwangu, moja ya mdogo wangu. Ni mbili za kadi, nalipa mimi kiingilio. Mikoani naenda na timu, lakini sisi tatizo uongozi sio uongozi wa mpira. Mimi ndo kila siku nalalamika, mwenye timu atafute viongozi wa mpira, yani waache kuwa na majukumu ya kukanda ngano, pia wahudumie Azam FC. Hii sisi natumiza. Lwandamina sio kocha, Vive Bahati kocha msaidizi hana uwezo wa kufundisha senior timu.
Waache majukumu ya kukanda ngano wataitwa watu wa mpira, au sio?
Ni sahihi kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nasema kweli, napasua kweli, sio? Yani sisi kwa mwenendo huu Azam FC tunavyocheza hivi kwenye ligi mwaka huu tusitegemee hata kushika nafasi ya 8. Tayari tumesha play mechi 4 za ligi, mechi 2 tumefungwa. Sisi sio kufungwa na Yanga kama hivi. Kweli timu inaweza ikafungwa, lakini inafungwa kwa mazingira gani?
Haujafungwa na timu bora?
Sio bora. Sisi wenyewe ndio timu yetu ni mbovu, ila Yanga sio bora.
Yanga sio bora, ameshinda game 4 zote mzee.
Sawa, sikatai wameshinda game 4 ni kutoka tu na spirit, ila Yanga sio bora. Ila wamekuta Azam wenyewe ni mbovu, lakini Yanga sio bora. Mimi siwezi nikasema Yanga timu bora, lakini kimsingi mimi nasema vipi? Viongozi, yani yule kocha ameshaishindwa timu. Kwa sababu gani? Angalia leo beki namba 2 ameanza Lusajo Mwaikenda, namba 3 kacheza Manyama, lakini Manyama katepeta. Kwanza watu waambie Blues sio watu wabaya.
Kutana na watu wabaya au?
Manyama katepeta, Manyama hana uwezo wa kupandisha timu, kupush timu. Kilichotukoseza sisi ushindi mechi na Piramidi, mambo kama haya. Bruce Kangwa yuko nje, Wadada yuko nje. Blaza inauma sana Azam. Mimi hii namba siwezi nikamsemea Dube kwa sababu Dube ni majeruhi. Hii nembo blaza mimi naishabikia kwa moyo. Nimeanza kuishabikia Azam mimi niko shule, sio? Niko form 3 mwaka 2008 naanza kuishabikia Azam, mimi napanda ligi. Kwa hiyo kabla hapo sikuwahi kushabikia na timu yote. Mimi naumia blaza, hata kula sili. Inafikia hatua mimi nakosa mpaka unyumba kwa mke wangu kwa sababu Azam.
Haiwezekani bwana.
Sure ninachokwambia.
Unataka kuniambia kama leo mmefungwa leo mzee patupu leo?
Yaani acha tu. Yaani hapa nilipo mpaka sasa mimi sielewi naondokaje. Nishavurugwa kabisa, nishachanganyikiwa. La mwisho la kumalizia. Kila siku hili mimi nasema la mwisho la kumalizia. Viongozi wetu wa juu, ngazi ya juu, mmiliki wa timu atafute viongozi wa mpira. Kocha pia kashindwa kuimanage timu. Yaani timu imemshinda. Asante.